Naam, habari za wakati huu na karibu moja kwa moja katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Tuangalie pamoja kile ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Sambamba nawe utakuwa nami Hashim Ibwe kuanzia mwanzo mpaka tamati, na tuanze hapa hapa nyumbani Tanzania, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeahirisha tena kesi inayokabili watuhumiwa watatu ambao ni viongozi wa zamani wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, Jamali Malinzi aliyekuwa rais, Celestine Msigwa aliyekuwa katibu mkuu, pamoja na aliyekuwa mhasibu mkuu wa shirikisho hilo Bi Nsiande Mwanga. Taarifa zaidi anayo Pasco Kabombe.
Watuhumiwa hao wote watatu walifika mahakamani leo asubuhi na kujumuishwa na washtakiwa wengine wawili, Bi Flora Mauya na Mariam Zayumba, ambao walitajwa kwa ajili ya ushahidi zaidi. Mashahidi wawili kwa upande wa mashtaka, yaani Jamhuri, afisa wa TAKUKURU Frank Mkilanya, na upande wa washtakiwa Bi Helen Adam, walitoa ushahidi wao mbele ya hakimu mkazi mkuu Willibrod Mashauri, ambaye baadaye aliruhusu mashahidi hao kuhojiwa na pande zote mbili. Kwa upande wa Jamhuri, mawakili wake wakiongozwa na mwendesha mashtaka wakili Leonard Swai walihoji shahidi kwa upande wa washtakiwa ambaye ni yule aliyekuwa mhasibu wa TFF Bi Helen Adam, aliyewasilisha utetezi wake huku baadhi ya nyaraka za malipo zikikosekana. Kwa upande wa mawakili wa washtakiwa kupitia kwa wakili Richard Rwayongeza, baada ya kumhoji shahidi wa upande wa Jamhuri, afisa wa TAKUKURU Frank Mkilanya, wakaiomba mahakama isipokee ushahidi huo kutokana na kuwa na mapungufu mengi ya kisheria. Baada ya dakika chache, hakimu mkazi mkuu Willibrod Mashauri akakubaliana na hoja upande wa washtakiwa na kuwataka upande wa washtaki Jamhuri kurekebisha mapungufu na kuleta vielelezo na ushahidi zaidi wa kesi hiyo ambayo itasikilizwa tena Februari 4 mwaka huu, na washtakiwa wote watatu wamerejeshwa rumande, huku wengine wawili walioongezwa, Bi Flora Mauya na mwenzake Mariam Zayumba, wao wakirudi majumbani kwao.
Naam, ni taarifa ya Crispin Malango Hauli ikisoma kwako na Pasco Kabombe. Mashindano ya Super Cup 2019 yataanza kutimua vumbi kesho uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, yakishirikisha timu 8, 4 kutoka Tanzania na 4 kutoka Kenya. Timu za Tanzania ni Simba, Yanga, Mbao FC na Singida United, wakati Kenya ambao ni mabingwa watetezi wana Gor Mahia, AFC Leopards, Kariobangi Sharks na Bandari. Shirikisho la Soka Tanzania TFF kupitia kwa mkurugenzi wake wa mashindano Salum Madadi limeshukuru mwendelezo wa mashindano hayo, huku shirikisho la soka Kenya FKF kupitia kwa mkurugenzi wa mashindano Michael Ouma imesema timu za Kenya zitafanya vyema na kutoa ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo.
Nitumie tena fursa hii kuwapongeza timu zetu za Tanzania na timu zilizoalikwa kutoka Kenya kwa kuwa tayari kuunga mkono programu hii endelevu. Kila tunapopata fursa ya kuongeza mashindano, basi inakuwa jambo hilo kwetu ni kipaumbele, kwa sababu fanya mambo yote ya maendeleo kwenye mpira wa miguu, lakini mwisho wa siku lazima mpira uchezwe na uonekane umechezwa kwa ufanisi. Kwa hiyo mashindano ndio lengo la mwisho la mambo yote tunayofanya maandalizi kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo jinsi tunavyoweza kuongeza mashindano kwetu sisi tunajipa ubora zaidi kwa upande wa vilabu vyetu na hata kwa upande wa development.
Hatutazungumza sana, lakini kutoka kesho mambo itaanza. Tunawaombea sana kukuwe na timu moja ya Tanzania fainali. Isiwe mambo ya aibu tena kuwe na timu mbili za Kenya fainali. Sisi hatuzungumzi sana, lakini kesho kwa kiwanja huko Kenya tunasemanga katagongwa na katadundwa. So tunawaombea, we are very happy with the organization up to now. We have very good teams. Timu zetu ziko highly experienced kwa hii level. Kariobangi Sharks walikuwa wanacheza CAF Confederation msimu huu. Gor Mahia jana walifuzu kuingia kwa group stage. FC Leopard ni wazoefu wa hii level. Bandari wamewakilisha Kenya mara kadhaa kwa international assignments za CAF. Kwa hivyo timu zetu zote nne zile zitakuwa zinacheza tournament hii, sio timu zinabahatisha kwa hii level, ni timu zinajua nini zinafanya, and I can assure you, be ready for good football, entertaining football, and if you are not prepared as Tanzanian teams, Kikombe bado itapanda tu Kenya Airways na iende. Asante sana.
Naam, kesho vumbi litatimka hapo wakati michuano ikianza. Mkurugenzi wa Super Cup Tanzania Tarimba Abbas amezitaka timu zote kuingiza vikosi kamili ili ushindani uonekane uwanjani na kutoa burudani kwa mashabiki wa kandanda Tanzania.
Tunataka tuone ile cream ya timu zetu zile. Singida walete ile cream yao, Mbao Wabishi walete timu yao ile, Young Africans, ili tuweze kuonana hapa uwanjani, watu wapate kufaidika, mpira wa miguu ufaidike, kwa sababu hapa tunachotaka ni the sport itself, football as a sport i benefit, and it will only benefit if there is seriousness among participating teams, ambazo hiyo ndio tunayotaka kuipeleka. Na wamenipa assurance kwamba timu hizi ambazo zinakwenda katika mashindano hakika zitachukulia mashindano haya on a serious note, very high serious note, kuhakikisha kwamba mshindi anapatikana kupitia talents uwanjani na atakayekuwa amejitayarisha vizuri na kucheza vizuri.
Miamba ya kandanda Tanzania Yanga kesho wanaanza kutupa karata yao ya kwanza dhidi ya Kariobangi Sharks ya Kenya majira ya saa 10 jioni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Makocha na manahodha wa timu zote mbili wamezungumzia mchezo huu ambapo Yanga wamesema kwamba wanaweka malengo ya kucheza mechi zote tatu mpaka hatua ya fainali.
Naliona mwaka jana wakati nalifika hapa Tanzania, bon, sikuwahi kwenda na timu, walienda Kenya, sikupata wakati wa kwenda na timu, nikarudia nikasafiri Ulaya, nikarudia Ufaransa. Naliona kama ilikuwa competition mzuri sana, organization mzuri, na nadhani mliona kufatana na competition moja inatoka kupitigana hapa nani Zanzibar. Nalikataa nikasema kama inafaa nikuwe na ma objectif. Nikatia objectif yangu ligi na Azam Cup. Ilikuwa objectif tatu, nikasema ile napasha kutia timu kubwa na tukuwe na namna moja ya kujitayarisha vizuri kusudi ile objectif tatu tupate kuikamilisha. Na ile inaanza kesho. Tunajua kama tutakutana na timu ya Kenya, timu moja kubwa. Tulifanya namna yote kupata namna gani tunaweza kupata nani ma video ya match ya timu hiyo. Tulipata video mbili, tuliangalia video ya match ya timu hayo, timu mzuri sana, wana wachezaji wazuri, na ile tulijiandaa vizuri, na nikaambia wachezaji wangu tutacheza mechi tatu, tunapaswa kucheza mechi tatu, ile inaweza kuwa kabisa kabisa tucheze mechi tatu. No, objectif yetu ni ile tucheze mechi tatu. Tunajua kama haitakuwa facile, haitakuwa facility, haitakuwa mwepesi, mais ila tulitia ile objectif kufuatana na gisi tulijitayarisha kucheza mechi tatu.
Sisi kama timu ya Yanga tumejiandaa vizuri katika mashindano haya, na kocha kuna kauli katupa kwamba tutacheza mechi tatu katika mashindano haya. Kwa hiyo tutaifanyia kazi kwenye hilo, na imani wachezaji wenzangu wamejiandaa vizuri kwenye hilo, na kesho tutamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele atusimamie tuanze mashindano vizuri.
Tutakuwa sawa kwa kiwanja Kariobangi Sharks na Yanga. Hapo tutakuwa wachezaji 11, watakuwa wachezaji 11, na yule atakuwa na bidii kushinda mwenzake atashinda. Kwa hiyo kwa mpira sisi tunasema tuko tayari, hatujakuja kuparticipate, tumekuja kushinda na kumenyana Yanga kesho, tunangoja kiwanja.
Vijana wangu mimi nadhani wako tayari kumenyana na Yanga kesho kulingana na mazoezi na maandalizi tumekuwa nayo hii wiki yote, na hata ile wiki ilipita tulikuwa tuna prepare tukiangalia hii tournament, kwa sababu Yanga si timu ndogo. Ukiangalia East Africa mzima wanajulikana kama one of the giants of East Africans. So we are very ready to face them tomorrow, and I think tunaenda kupata good results.
Kila laheri kwa timu za Tanzania. Draw ya kupanga makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2019 imefanyika leo makao makuu ya CAF mjini Cairo nchini Misri, ambapo mabingwa watetezi Raja Club Athletic wamepangwa kundi A na ndugu zao RS Berkane na Hassania Agadir. Taarifa zaidi inakuja kwako na Ahmed Abdallah.
Katika hali isiyotarajiwa, timu hizo tatu za ligi ya Morocco zimejikuta zimewekwa pamoja na AS Otoho ya Congo. Matokeo hayo ni marudio ya draw ya mwaka 2012 ya michuano hii ya pili kwa ukubwa katika ngazi ya klabu barani Afrika, ambapo timu tatu za Sudan, Al Merreikh, Al Hilal na Al Ahli Shendi zimepangwa kundi moja na timu nyingine ilikuwa Interclub ya Angola. Hali hii imewashangaza maofisa mbalimbali waliohudhuria kwenye draw hiyo, ambayo mshambuliaji wa zamani wa Cameroon Patrick Mboma alisaidia mchakato mzima ulioongozwa na katibu mkuu msaidizi wa CAF Anton Bafo. Wakati kundi A zikipangwa timu tatu za nchi moja, hali hiyo imekaribia kujitokeza kwenye kundi B na C ambapo zimepangwa timu mbili za nchi moja. Timu mbili za Tunisia, Etoile du Sahel na CS Sfaxien, zimepangwa kundi B sanjari na timu ya Enugu Rangers ya Nigeria na Salitas ya Burkina Faso. Kundi C, timu mbili za Zambia, Nkana FC waliokuwa wapinzani wa Simba raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika na Zesco United zimepangwa pamoja na Asante Kotoko ya Ghana na Al Hilal ya Sudan. Kotoko na Hilal zinakutana tena baada ya mwaka 2004 kupangwa kundi moja la kombe la shirikisho barani Afrika. Mabingwa mara tano Afrika Zamalek ya Misri wamepangwa kundi D na mabingwa wa Kenya Gor Mahia, Petro Atletico ya Angola na Hussein Dey ya Algeria.
Kwenye kikapu, shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF limesema msimu huu mpya wa mwaka 2019 limejipanga kutekeleza kikamilifu kalenda ya matukio ya msimu ili kuendeleza mchezo huo hapa nchini. Akizungumza katika mahojiano maalum, rais wa TBF Phares Magesa amesema kuwa miongoni mwa mambo watakayoyafanya msimu huu ni pamoja na kuendesha kozi za mafunzo mbalimbali na kuomba kuandaa mashindano makubwa ya kimataifa kwa vijana.
Lakini pia tumeomba kuhost mashindano ya timu za taifa pia ya Zone 5. Kwa hiyo kama tutakubaliwa nayo yatafanyika nchini Tanzania. Kwa hiyo timu ya senior sasa ndio itaenda kushiriki katika mashindano haya ya Zone 5 yani kanda ya tano ya shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania, I mean duniani. Kwa hiyo sasa ukiachilia hayo pia tumeomba kuandaa fainali za under 16 za Afrika. Kwa hiyo lakini hilo ametuambia ni subject to sisi kufanya matengenezo ya uwanja wetu wa ndani. Kwa hiyo watakuja hapa kuangalia progress iliyopo na mipango iliyopo katika kuhakikisha kwamba uwanja ule tuna upgrade ili uweze kuhost mashindano haya, kwa sababu ni makubwa kama unafahamu, ni Africa under 16 na wale mabingwa sasa kutoka katika kila zoni ndio watakuja hapa kushiriki katika mashindano haya.
Kwa upande mwingine, Magesa amethibitisha kuwa wamekubali maombi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka ya kuomba wenyeji wa michuano ya kombe la taifa kwa mara nyingine tena.
Tumekubali baada ya kuona mafanikio mazuri ya Taifa Cup iliyomalizika 2018 ambayo ilifanyika pale katika halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu. Kwa hiyo tumeridhia ombi hilo na mwaka huu 2019 mashindano ya Taifa Cup yatafanyika tena Simiyu mwanzoni mwa mwezi Disemba. Kwa hiyo mpaka kuanzia sasa basi timu zetu za mikoa zianze maandalizi kuhakikisha kwamba zote zinashiriki kwa upande wa wanawake na wanaume. Hilo ndio ombi langu kama rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania. Na mwaka huu tutataka yashirikishe mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani pia, ili katika kuleta umoja wa kitaifa, lakini pia kuimarisha muungano wetu kati ya Tanzania bara na visiwani.
Naam, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Kuelekea raundi ya 4 ya kombe la FA la England, klabu ya Derby County ambayo imepangwa kukutana na Accrington Stanley baada ya kuwaondosha Southampton imekamilisha usajili wa mlinzi wa zamani wa Arsenal na Chelsea na timu ya taifa ya England Ashley Cole. Mchezaji huyo ambaye mwezi Novemba mwaka huu aliachana na klabu ya LA Galaxy ya Marekani na kubaki huru kwa sasa, anatajwa kusaini mkataba mfupi wa miezi 6. Kocha wa Derby County Frank Lampard ana uhusiano wa karibu na Ashley Cole kwani walicheza pamoja klabuni Chelsea na kwenye timu ya taifa ya England. Hivyo ukaribu wao umetajwa kwamba huenda ikawa ni miongoni mwa sababu zilizofanikisha uhamisho huo. Katika zama zake za kutamba na Chelsea na Arsenal, Cole alishinda kombe la FA mara 8 na kumfanya kuwa mchezaji aliyefanikiwa zaidi Kwenye mashindano hayo kwa ujumla. Ashley Cole ndiye mchezaji aliyeshinda mataji mengi zaidi akiwa ameshinda mataji 7, matatu akiwa na Arsenal na manne akiwa na Chelsea. Timu ya Mpui FC ya wilayani Sumbawanga imefanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi soka daraja la tatu mkoani Rukwa na kufanikiwa kupata tiketi ya kuwakilisha mkoa huo katika ligi ya mabingwa wa mkoa itakayofanyika baadaye mwaka huu. Sami Juma Kisika ana taarifa zaidi.
Mpui FC ambayo awali ilikuwa ikibezwa na mashabiki wa soka kwa kuwaita watu pori, wamefanikiwa kutoa ubingwa huo baada ya kuizidi idadi ya magoli matatu timu ya Sumbawanga United ambayo wamelingana kwa timu hizo zote kujikusanyia jumla ya alama 17 na kutawazwa kuwa mabingwa wapya wa mkoa wa Rukwa kwa mwaka 2018 2019.
Juhudi za kocha pamoja na wachezaji tulionyesha ushirikiano tangia mwanzo, tukianza mazoezi yetu kwa maandalizi ya ligi ya mkoa ya wilaya mpaka kufikia ngazi ya mkoa mpaka kupata ushindi siku hii ya leo tunapokabidhiwa. Nasema ni juhudi za wachezaji kwa pamoja.
Viongozi wa timu hiyo ya Mpui FC wakajinasibu kuwa wako tayari kuwakilisha vema mkoa wa Rukwa kwa kuwa wamejipanga vilivyo ili waweze kutoka daraja la tatu hadi daraja la pili ngazi ya taifa.
Nimejipanga vya kutosha kuhakikisha kwamba mkoa wa Rukwa na utoa kimasomaso kuingia daraja la pili na hatimaye mashindano zaidi ya hapo baadaye. Swala la msingi niombe tu mkoa wa Rukwa, viongozi wa Rulefa, Surufa wakae wapangane ili kusapoti hii timu.
Hosteli ya kuanzia nje ya ile ambayo tutajenga kule ambako kutakuwa na uwanja wa mpira wa miguu. Tuna hosteli ambayo inaweza ikahifadhi wachezaji 20 na viongozi 5.
Mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Rukwa Rurefa Bras Kiondo, yeye akatoa baraka zake kwa timu hiyo katika mchezo rasmi wa kirafiki wa kukabidhi kikombe kati ya Mpui FC na Laela FC, ambapo Mpui FC waliibuka na ushindi wa mabao 3 dhidi ya mawili ya wageni wao Laela FC.
Mnatawazwa rasmi leo kwamba nyinyi ndio mabingwa wa mkoa wa Rukwa. Kwa kusema hivyo, naomba niwaambie mfanye yafuatayo. Katika sherehe yetu hii tuhakikishe kwamba Mpui tunakuwa na viongozi imara, viongozi thabiti wa kuhakikisha kwamba timu yetu inaongozwa na watu wenye upeo wa mpira na wenye upeo wa kuifikisha klabu katika mashindano makubwa, kuanzia kupita mabingwa wa mikoa kwenda ligi daraja la pili mpaka ligi daraja la kwanza.
Kufanikiwa kwa timu ya Mpui FC kushiriki mashindano haya ya ligi ya mabingwa wa mikoa ni karata nyingine kwa mkoa wa Rukwa ambao wana kiu ya kupata angalau timu ya daraja la pili baada ya wenzao wa Laela FC kushindwa kufanikiwa katika msimu uliopita. Sami Juma Kisika, Azam Sport, Rukwa.
Michuano ya ligi kubwa za kandanda barani Ulaya hususan England, Hispania, Ufaransa na Ujerumani na Italia unaendelea ambako washambuliaji nyota wanazidi kupigana vikumbo kuwania nafasi 5 bora za wafungaji bora wa ligi zote kwa ujumla. Leo tunakuletea ubora wa ligi hizo kwa kuangalia wachezaji wanaoongoza kwa kufumania nyavu upinzani, ukiwa ni kati ya Kylian Mbappe wa Ligue 1 ya Ufaransa na Lionel Messi La Pulga wa La Liga ya Hispania.
Namba 5 anashika Edinson Cavani wa PSG inayoshiriki ligi kuu soka ya Ufaransa Liga, akifungia timu yake magoli 14 kwenye mechi 13. Namba 4 ni La Liga ambapo yupo nyota FC Barcelona mwenye miaka 31 Luis Suarez akifungia timu yake magoli 15 kwenye michezo 19 aliyoshuka dimbani. Ligi pendwa na maarufu zaidi duniani EPL ya England imeshika nafasi ya tatu ikiwakilishwa na Mohamed Salah wa Liverpool ambaye amepachika mabao 16 kwenye mitanange 23. Namba 2 ni ligi kuu ya Ufaransa tena Liga ikiwakilishwa vyema na kijana mwenye umri wa miaka 20 Kylian Mbappe wa PSG akifunga magoli 17 katika michezo 14. Namba 1 ni La Liga ambapo mfalme wa FC Barcelona mchawi mweupe Lionel Messi anaongoza kwa kufunga magoli 18 kwenye michezo 18. Swali linabaki, je, Kylian Mbappe anaweza kupindua meza siku za usoni na kumpiku Lionel Messi? Tusubiri na kuona, muda ni hakimu mzuri.
Taarifa ya Baraka Mpenja ikifafanua ushindani wa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika ligi tano maarufu duniani. La Liga bado ikiendelea kushika hatamu. Mkuu wa idara ya usajili wa Arsenal Sven Mislintat ataachia ngazi mwezi ujao, na inaelezwa kuwa itakuwa ni pigo kubwa kwa klabu hiyo ambayo ina mkakati kabambe wa kuimarisha kitengo hicho. Mislintat, raia wa Ujerumani, aliteuliwa kuongoza idara hiyo Disemba mosi mwaka 2017 na moja ya kazi kubwa aliyofanya ni kumsajili Pierre-Emerick Aubameyang na Bernd Leno. Mislintat, ambaye siku za nyuma alifanya kazi na Borussia Dortmund, ameimarisha sana mfumo wa usajili na kusaka vipaji kwa Arsenal, lakini ataondoka mwezi Februari mwaka huu. Katika taarifa yake rasmi, klabu ya Arsenal imekiri kwamba Sven tangu wa mwajiri amefanya kazi iliyotukuka, akiisaidia klabu kupata wachezaji ambao wanaendelea kutoa mchango mkubwa kwa sasa na hata baadaye. Arsenal imemtakia kila laheri huko aendako na imemshukuru kwa kufanya mabadiliko makubwa katika kipindi chake chote alichodumu klabuni hapo. Kwa upande wake, Mislintat amesema amepata uzoefu mkubwa wa kufanya kazi na klabu kubwa kama Arsenal, lakini kwa sasa anajiandaa kukabili changamoto mpya na tayari klabu ya Bayern Munich imeripotiwa kuhitaji huduma yake. Hata hivyo, imeripotiwa kwamba kinachomuondosha Mislintat ni kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri na baadhi ya maafisa wa idara ya usajili, jambo ambalo linachangia kukosa wachezaji wengi sokoni. Taarifa hiyo moja kwa moja inatuhitimishia makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa usiku huu wa leo. Nikukumbushe kupitia Azam App unaweza kufuatilia vipindi vyote vya Azam TV na inapatikana ndani ya Google Play Store sambamba na App Store. Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi tangu tulipoanza mpaka nyakati hizi ambako tunahitimisha makala hii. Nikutakie tu uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Kwaheri.